Kampuni ya mikonge ya Voi Point Limited iliyoko mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta imepokea amri kutoka kwa mahakama ya Mombasa kusitisha shughuli zote zinazoendelea katika ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 4800 waliokodisha kutoka kwa jamii ya Mkamenyi. Hii ni baada ya madai kutumia njia tata kupata stakabadhi za kukodisha ardhi hiyo na kuwafurusha baadhi ya wakazi wanaoishi eneo hilo. Kate Simiyu yuko eneo hilo na anaarifu zaidi.
Naam, niko katika lango kuu nje ya kampuni hii ya mkonge ya Voi Point Limited, ambapo hapo jana tu waliweza kupokea amri kutoka kwa mahakama ya Mombasa ya kuweza kusitisha shughuli zote ambazo zinaendelea katika shamba moja ambao wanalimiliki la mkonge eneo hili la Voi, ambao ni ekari 4800, na shamba hili tu limeweza kuwa na mzozo kati yao na jamii ya eneo hili la Voi Mkamenyi, ambao wanadai kwamba kampuni hiyo iliweza kupata umiliki wa ardhi hiyo kinyume na sheria. Na tumeweza tupata tu fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya mawakili ambao waliweza kufika hapa kuweza kuleta amri hiyo kutoka mahakama ya Mombasa, na ambao wamesema kwamba kwa sasa wanataka tu haki ya mwananchi iweze kutetewa na kwamba tu umiliki wa ardhi hiyo basi iliweza kufanya kinyume na sheria. Tusikize ambayo yale yaliyojiri.
The court order inaeleza kwamba kazi zozote ambazo zinafanyika hapo ndani za kufukuza watu, za kuuza hiyo shamba, nini, activities zote zisimame. Kama ni kukopa loan, kama ni kufanya nini, kufurusha mtu yote ambaye anaishi kwa hiyo shamba isimame mpaka wakati court itasikiza hii case. Na tuko tayari kama sisi wanasheria, tunaomba judge mwenye anasikiza hii kesi, tunataka yeye mwenyewe pia akuje ashuhudie hili shamba la Voi, aone vile watu wanateseka, vile sisi tumeshuhudia sisi wenyewe wanasheria na haki.
Huyu ambaye ni Voi Point amechukua mabilioni mabilioni ya pesa na hiyo title, ameenda akacharge bank, Diamond Trust Bank, akashikana na cartels mpaka wakaweza kupitisha lease ambaye ni legal lease. Mwisho kabisa lease 1993, hakuna lease zilikuwa zinatoka 1993 na kuendelea miaka hizo zingine mpaka kama 2002 ndio lease zilianza kutoka. Sasa kwa saa hii sisi tumempeleka mahakamani ili aweze kueleza 1993 na wale macartels wenzake ambao waliungana na yeye na Diamond Trust Bank, wote waje waeleze mahakama hiyo lease ya 1993 ilisainiwa na nani, ilitoka wapi, alipata kwa njia gani, na kwa nini bank hawawezi pia kukaa chini na kuweza kuchunguza. Wanampa tu mapesa nyingi nyingi kuchaji hiyo title ili pia azidi kusumbua wananchi na wakaaji ambao ni wenyeji wa Voi.